Hivi hivi na mikono miwili, mikono miwili.
Tabasamu lilishindwa kubanika baada ya kutoka kijasho na kutoa machozi tangu Jumatano iliyopita na kukita kambi katika jumba hili la Jubilee akisubiri kile alichodai kuwa haki yake. Maina Kamanda alikuwa ametangazwa mshindi katika mchujo huo na Jaguar kukata rufaa. Ushindi wake leo ukipokewa na mashabiki kwa namna ambayo wanamfahamu Jaguar. Jaguar akisema kuwa hatimaye haki imetendeka.
The only personal difference tuko nao na mheshimiwa ni kwa sababu ya kuniibia kura, na tumesema mara mingi amefanya vibaya sana kuchukua chakula ya mtoto. Kumekuwa na watu wamekuwa kiamini wakuwa na fikira za there are some people, yani leaders wanafaa kutoka kwa certain clique. What we wanted to show, what I wanted to show the youth of this country, it doesn't matter mahali umetoka, you can be someone, yani ule mtu nataka kuwa.
Jopo hilo la rufaa likikabiliwa na kesi 100 ambazo bado zinasubiri kutatuliwa kufikia siku ya Ijumaa. Kesi hizo zikiwa ni pamoja na ile inayowahusisha mbunge wa Kamkunji Yusuf Hassan ambaye alidai kuibiwa kura 4,000 katika kinyang'anyiro ambapo Simon Mbugua alitajwa kuwa mshindi. Uamuzi huo ukisubiriwa. Leo ikiwa siku yenye shughuli nyingi katika chama hicho, mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Nyandarua Wanjiku Muhia aliyekuwa akimenyana na Faith Wairimu kadhalika wakisubiri kujua hatima yao. Wagombea wote wa chama cha Jubilee watapewa vyeti rasmi vya kushiriki katika mchuano wa Agosti katika ukumbi wa Bomas Ijumaa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.